Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia ile kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC yamfunga miaka 25 jela kamanda wa zamani wa waasi nchini Uganda Dominic Ongwen. Nchini Tanzania, watu wawili wenye uoni hafifu watupilia mbali fikra za ulemavu ni kulemaa na kufinyanga vyungu kwa kutumia hisia. Leo basi katika mashinani tutasikia kuhusu gharama na mzigo wa ugonjwa malaria barani Afrika. Karibu. Nam, ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC huko The Hague, Uholanzi, imemhukumu kifungo cha miaka 25 jela kamanda wa zamani wa kikundi cha waasi cha Lord's Resistance Army LRA nchini Uganda Dominic Ongwen. Hukumu hiyo imetolewa leo huko The Hague, Uholanzi, kufuatia kamanda huyo wa zamani kupatikana na hatia ya makosa 61 tarehe 4 mwezi Februari mwaka huu. Flora Nducha ana maelezo ya kina zaidi.
Makosa hayo yanajumuisha uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita uliofanywa kaskazini mwa Uganda kati ya tarehe mosi Julai mwaka 2002 na tarehe 31 Disemba mwaka 2005. Mathalan, makosa ya uhalifu wa kingono na wa kijinsia aliyowatendea wasichana na wanawake ndani ya brigedi ya Sinia, uhalifu ambao ni ndoa za kulazimishwa, mateso, ubakaji, utumwa wa kijinsia na utumwa. Pia alitumikisha watoto walio chini ya umri wa miaka 15 katika kikosi cha Sinia na kuwatumia kushiriki kikamilifu katika ukatili. Akisoma hukumu hiyo hii leo, jaji kiongozi wa jopo la majaji Bertrand Schmitt amesema kipindi cha uwepo wake rumande kuanzia tarehe 4 ya mwezi Januari mwaka 2015 hadi tarehe 6 ya mwezi huu wa Mei mwaka 2021 kitapunguzwa kwenye hukumu hiyo. Hali kadhalika, mhukumiwa ana fursa ya kukata rufaa kupitia mahakama ya rufaa ya ICC. Akifafanua zaidi kwenye hukumu hiyo, Jaji Schmitt amesema katika uamuzi wao wamekumbwa na mazingira ya kipekee ya mshtakiwa ambaye kwa utashi wake alitenda mambo ya kikatili na machungu kwa waathirika. Na wakati huo huo walikuwa na mazingira ya mshtakiwa mwenyewe ambaye awali alikumbwa na machungu mbele ya watesi wa kundi hilo la LRA, ambapo baadaye yeye aligeuka na kuwa mwanachama mashuhuri na kisha kiongozi. Jopo liliamua kukubali kupitia uzito wa hoja ya mazingira ya kwamba utoto wa Ongwen ulikuwa wa machungu chini ya mikono ya LRA na maisha yake ndani ya kikundi hicho cha waasi akiwa mtoto. Hata hivyo, jopo la majaji lilikataa utetezi wa upande wa mshtakiwa likirejelea uamuzi wake wa tarehe 4 ya mwezi Februari mwaka huu 2021 na kuzingatia kuwa mazingira ya kupunguza hukumu kwa madai kuwa uwezo wake wa kufikiria ulipunguzwa kwa kuteswa akiwa mtoto hayawezi kutumika kwa sasa. Jopo hilo pia limekataa hoja ya kwamba kutaka kupatiwa kipaumbele mfumo wa kijadi wa haki, likisema kuwa hakuna uwezekano wa kubadili hukumu ya ICC itekelezwe kijadi.
Watu wawili wenye changamoto ya uoni hafifu wanaoishi katika halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita nchini Tanzania wameungana kuanzisha mradi wa kutengeneza vyungu kwa kupandia maua, kupikia na majiko ya udongo ili kuepuka utegemezi katika jamii kama yanavyohamasisha malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs. Mrisho Sadik wa redio wa shirika Storm FM ya mkoani humo ametuandalia taarifa kuhusu wawili hao.
Hapa ni katika mji wa Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Bwana Fahadi Michael na Bi Esther Robert, wakazi wa halmashauri ya mji wa Geita, wanakabiliwa na tatizo la uoni hafifu tangu walipozaliwa, lakini wameamua kushiriki katika kutimiza malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu, hasa lile la 8 ambalo linalenga kukuza shughuli za uzalishaji, ubunifu wa kazi, ujasiriamali, ubunifu na uvumbuzi na kuhamasisha urasimishaji wa ukuaji wa biashara ndogondogo na za kati pamoja na upatikanaji wa huduma za kifedha. Wawili hawa wanatengeneza bidhaa hizo kwa kutumia hisia, huku ujuzi wa kufinyanga vyungu wanadai kuupata kwa wakufunzi wa ujasiriamali waliokuwa wakifika katika maeneo yao. Na hapa Bi Esther Robert anaeleza kwa nini ameamua kuanzisha mradi huo.
Ina maana kwamba akishakuja kufariki mzazi, Anakuwa ni tegemezi kwenye jamii. Ndio maana unakuta walemavu wengi nini ni ombaomba, kwa sababu yale mazingira ya kujitegemea anakuwa bado hajajifunza, hajazoeshwa. Ina maana tukishajiwezesha hivyo, tutaweza si wenyewe kula na kuwasaidia walemavu wengine.
Licha ya juhudi hizo, Bwana Fahadi anaeleza changamoto wanazokabiliana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao.
Sasa tulikuwa tunaomba mtu na maana akitusaidia hata hiyo hela ya mtaji, kwa mfano kununua udongo, chakula, kodi, au hata kama eneo la kufanyia kazi, kama mtu kaguswa na sisi, ina maana na Mungu atamuongezea zaidi.
Kutokana na changamoto hizo, Bi Esther anatoa wito kwa jamii, hususan kwa wale wanaoishi na watu wenye ulemavu.
Alafu naishauri jamii isione kuwa eti umezaa mtoto mlemavu ni mkosi. Mtoto mlemavu anaweza kama watoto wengine.
Cecilia Nyerere ni mmoja aliyejitoa eneo lake na nyumba kwa ajili ya kuwapatia wawili hao kutekeleza majukumu yao.
Tumeshawahi kuongea nao, hawana msaidizi, hawana kaka wala dada, wanaishi wenyewe tu. Kwa hiyo hapo walipo wamepanga kwenye eneo langu.
Esther na Fahadi wamekuwa wakishiriki maonesho mbalimbali yanayoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, na mara ya mwisho walishiriki mwaka jana katika maonesho ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini ya dhahabu ambayo yalifanyika kitaifa mkoani Geita. Mrisho Sadiki, Geita, Tanzania.
Punde basi tutaelekea mashinani, tutasikia kuhusu ugonjwa wa malaria barani Afrika na namna ya kukabiliana nao. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, na sasa tuangazie masuala ya wakimbizi. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limerejesha matumaini ya maisha kwa wakimbizi kutoka Eritrea, Mohammad na mkewe Mariam, ambao baada ya kupitia milima na mabonde kwa zaidi ya miaka 10 ukimbizini, sasa wako tayari kwenda kuanza upya maisha yao nchini Uholanzi kupitia mpango wa shirika hilo la kuwapatia makazi ya kudumu wakimbizi katika nchi ya tatu. Lea Mushi anasimulia zaidi.
E super, da? Știi? Da.
Katika kituo cha mpito cha dharura cha Timisoara kinachoendeshwa na UNHCR nchini Romania, mkimbizi Mariam mwenye umri wa miaka 34 yuko jikoni pamoja na wakimbizi wengine wakiandaa mlo kwa ajili ya familia zao. Kituo hiki kinatoa makazi salama ya mpito kwa wakimbizi wanaosafirishwa na UNHCR kutoka Libya, na zaidi ya hapo kinawapa fursa ya kuanza kuzoea maisha mapya watakayokumbana nayo Ulaya wanakosubiri kupelekwa katika makazi ya kudumu ya nchi ya tatu. Mariam na mumeo Muhammad mwenye umri wa miaka 37 ambao sasa wana watoto wawili walilazimika kufungasha virago nchini mwao Eritrea miaka 10 iliyopita kutokana na machafuko. Kwanza walikimbilia Sudani walikoishi kwa miaka 8 mpaka vita vilipozuka ndio ikawabidi wakimbilie Libya. Nako mambo yalipochacha wakachaguliwa kupitia mkakati wa UNHCR kupelekwa nchi ya tatu. Walisafirishwa hadi Niger kwanza na baadaye hapa Romania, ambapo sasa wanasubiri kwenda Uholanzi kwa makazi ya kudumu. Muhammad anasema mambo hayakuwa rahisi.
ፀቢቑ ከቢድ ነይሩ፣ መናብሮ ከቢድ ነይሩ፣ ገዛ ክራይ ከቢድ ነይሩ።
Ilikuwa ngumu sana kupata fedha. Wakati mwingine sikuweza kupata kazi na hata kuna wakati nilishindwa kulipa kodi ya pango, na si hivyo tu, wakati mwingine tulikosa hata chochote cha kula.
ሓንሳእ ሓንሳእ ከማንሲ ንበልዖ ከማንሲ ኣይንረክብን ነርና። ከቢድ ነይሩ፣ ገዛ ክራይ ከቢድ ነይሩ። ሓንሳእ ሓንሳእ ከማንሲ ንበልዖ ከማንሲ ኣይንረክብን ነርና።
Ameongeza kuwa hadi kufika hapa Romania sasa ana matumaini makubwa na shukrani zake zote ni kwa UNHCR. Camelia Nitufratila ni mratibu wa kituo hiki cha dharura cha UNHCR, anasema
The most important thing is they learn again how to trust, how to smile, and how to have hopes.
Kitu cha muhimu zaidi ni ukweli kwamba hapa wanajifunza upya jinsi ya kuamini watu, jinsi ya kutabasamu na jinsi ya kuwa na matumaini.
And how to have hopes.
kituo hiki kina uwezo wa kuhifadhi watu 250 na 200 kati yao ni wakimbizi wanaohamishwa Na makazi yanayosalia ya watu 50 ni kwa ajili ya waomba hifadhi wanaowasili Romania.
Shukrani sana Lea Mushi kwa taarifa hiyo kutoka huko Romania. Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Dr. Akpaka Kalu kutoka shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika akizungumzia malaria barani humo.
Malaria is a socio-economic problem in Africa. In the year 2019, there were 215 million malaria cases, 94% of the overall number.
Malaria ni tatizo la kiuchumi na kijamii barani Afrika. Mwaka 2019 kulikuwa na visa milioni 215 barani Afrika, sawa na asilimia 94 ya idadi ya wagonjwa wote ulimwenguni.
Fortunately, there were 284,000 malaria deaths.
Kwa bahati mbaya kulikuwa na vifo 384,000 kutokana na malaria.
And what is behind these numbers? It is the fact that access to malaria prevention and treatment is still very limited.
Na nini inachangia idadi kufika hapo? Ni kwa sababu huduma za kuzuia na matibabu ya malaria bado hazitoshelezi.
It is unacceptable that 67% of pregnant women are not getting the 36% of health access to and necessary bed net to sleep in the malaria endemic area.
Haikubaliki kwamba asilimia 67 ya wanawake wajawazito hawapati matibabu wanayoyahitaji na asilimia 32 ya kaya hazina kizuia mbu. Ni lazima tuhakikishe kwamba mbinu za kuzuia malaria zinalindwa chini ya mpango wa bima kwa wote. Kila mtu aliye katika maeneo yenye malaria ni lazima awe na chandarua cha kuzuia mbu.
Access to testing and treatment of malaria cases should be enhanced.
Huduma ya kupima na kutibiwa malaria inahitaji kuimarishwa.
Where there are no health facilities, community-based management of malaria should be introduced.
Ambako hakuna vituo vya afya, usimamizi wa jamii dhidi ya malaria unahitajika. Sasa ndiyo wakati wa kutokomeza kabisa malaria kwa kufanya kazi kwa pamoja katika ngazi ya jamii, ya wilaya na kitaifa.
Now is the time for us to drive malaria to zero by jointly working together at the community level, at the district level, at the national level.
Ni wakati wa jamii nzima kuja pamoja na kukabiliana na madhila yatokanayo na malaria barani Afrika.
It is time for the whole of society to come together and deal with the malaria scourge in Africa.
Tunakushukuru sana Dr. Akpaka Kalu kutoka WHO barani Afrika kwa ujumbe huo murua kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho, na kesho ni mada kwa kina. Lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa vipindi, lakini zaidi ya yote ujaze dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.